Ulikuwa kwenye gumzo kuhusu Baba Talisha. What's this thing between you and Baba Talisha?
Well, wow. Okay, imekufikia. Hey, hey. Nimeshangaa umejua aje.
I follow you.
I love the fact that you research a lot. I love that. So the story, we used to be friends, very good friends. We supported his work once. But the problem became during when I wanted to drop him from playing live matches with him. And people don't know the full story, but they are only one-sided with him because wamesikia side yake ya story. So then nobody gave me an ear until I had to record a video and explain myself. So the problem was the recent times tunaanza kucheza, ameanza ku like anakuwa mgonjwa labda, or when you're playing the game anakuja na mtoto. Now you know kids, how they can be, right? They can be so noisy and stuff, and the rule of the game is silence unless you're ahead is when you can talk. So unapata time yenye na mimi naongea, siwezi ongea juu mtoto anaongea bado, unaona? Sisi wote tunaongea, so live inakuwa so chaotic. So nikamwambia kwa voice note, nikamtumia, nikamwambia maybe you just go for a break for a while, ukishajifigure out urudi. Even the voice note says the same. Then akaenda akachange story. He went to his friends and told them that I abused the kid. So I was like, if I abused the kid, where are the receipts? Unajua kuna kwanga na receipts. If it's a voice note, Every people know me, know my voice.
Evidence. Visibility.
You cannot fake my voice. At least see message ilikuwa voice note. So haezi enda a create messages ati ambia watu nilitusi mtoto hapa na hapa. So nikaambia watu, if he really abused the kid, anafaa alete evidence. He never did. Every time anaingia tu live anasema, oh, venye natusi mtoto wake namtusi, but aleti evidence. So nilikuwa nauliza watu wa TikTok, why would you bash me? Because they it came to a point where they were saying that I abused the kid because I am barren, I cannot give birth, sijui sijamzalia huyu, so hata wajui kama anaweza zaa, unaona? Nikamwambia hamwezi ni attack hivyo kama mtu hana receipts. First mget receipts, awambie ndo hii matusi, sikizeni ametusi. Then mnaweza ni accuse. I was so heartbroken because he doesn't have any evidence.
Have you tried to find a solution, maybe kuongea naye kumaliza tofauti?
Okay, me, I'm in the block, so I cannot reach him through my phone. But when I tried with some friends, he's not picking. That time when alikuwa kwa live akisema hivyo, hakuwa anachukua anyone's calls, meaning he knows what he did. He didn't pick any calls. I tried to reach out to him. I cannot text him because apparently I'm in the block and I have only one number. So nimetry kumfikia but hataki. I think he doesn't want to talk and he doesn't, he knows what he's doing, I think, at this point.
Rafa Cleans, what's your take on this thing ambayo inahusisha mpenzi wako?
I don't take it so lightly. Me first of all, to any hater mwenye anattack my wife, naingiaga hizo live naona vile wanamtusi and everything. People don't know we are very prayerful. Very prayerful sana. And sisi, mi nikienda mbele ya church, hata last jana nilikuwa church, na jina ya mtu yote mwenye najua ameongelea vibaya kuhusu wife yangu, nampeleka mbele ya God, naombea hizo vitu zenye wana plan ama vitu wanasema kutuhusu ziwarudie. Me, that's what I do, because hata kwa Bible kuna mahali Bible ikubali uchawi. Yeah, it doesn't. So mimi kama wewe ni hater, unamhate ama unamtusi, mi nakuombea Mungu. Then there's the same story. Juzi niliingia kwa live. There's a somebody you know, Tuva, ako na namba mingi. People go at night saa 7 wanaongelelea MaryLinda. The same thing they do ndo yenye anafanya. So yake akifanya, it's an issue. Wanapata mtu anaingia hapo live anaongea, boy fulani aliingia akamtusi, and I didn't take it lightly. Nifika kwa nyumba, nikaongoja aend live yake. Then mi nikawambia, "I want to join your live." Walikuwa watu kama Yeah, niliingia kwa hiyo live yao, walikuwa watu kama wanne with the over 1K viewers.
Oh, ukamwambia kabisa?
Nikawambia, "Add me up." I had to pasha that person juu kuna mahali huwezi cross. Yeah, wache muongee tu, lakini kuna mahali asimtusi.
You can't.
No, you can't. Asiwezi nyamaza. I had to exchange words na mse, na mimi umejua sipendi argument, so there's a way pia ilini affect because I argued, I uttered a lot of words.